Tusome habari za Daudi na Goliath. Nataka umuone mtu mwenye nguvu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Goliath. Na upande wa watu wa Israeli mtu mwenye nguvu alikuwa ni Daudi. Angalia kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17, utasoma kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi nitaanzia kuanzia mstari wa 8. Huyu ni Goliath anasimama. Nasoma mstari wa 8 mpaka 11. Anasema, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupigana vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Huyu alikuwa ni mtu mwenye nini? Sema mtu mwenye nguvu. Huyu ni mtu mmoja ambaye analitishia taifa zima. Inawezekana kuna taifa ambalo linapambana na kitu kimoja tu. Taifa la Israeli lilikuwa linapambana sio na jeshi, lilikuwa linamwogopa mtu mmoja anaitwa Goliath. Na tutaangalia baadaye, mara baada ya Goliath kuanguka, wale wote wengine walikimbia. Manake nguvu zao zote zilikuwa kwa mtu mmoja. Aish, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anapata ufahamu? Kuna mtu anapata ufahamu? Utakapodili na tatizo fulani kwenye familia yako, utakuta milango yote inafunguka. Utakapodili na tatizo fulani kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, utakuta kuna milango inaanza kufunguka. Milango inaanza kufunguka. Why? Kwa sababu mtu mwenye nguvu ameanguka. Mara zote mtu mwenye nguvu akianguka, hawa wengine wote wanakimbia. Ndakuonesha. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 9. Kama akiweza kupigana nami na kuniua. Huyu ni mtu mwenye nguvu anaongea. Unajua mtu mwenye nguvu anavyoongea, anaongea kwa kibabe, kwa nguvu. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Umewahi kugundua kila wakati kuna mtu ukikutana naye unamuogopa? Kuna watu wengine bwana, mtu wao mwenye nguvu ni bosi wao. Bosi wao ni mshirikina, mchawi, amekamata akili zao. Kuna watu wengine wakienda kwenye biashara, ni mtu mmoja tu kwenye hilo soko ndo amekamata soko zima. Anasema hapa ndani mimi ndo naye miliki. Kuna mtu ananielewa? Kwenye mtaa inawezekana kuna mtu mmoja amekamata mtaa mzima. Anasema mtaa huu watu hawataolewa kwa harusi, watu hawataoa kwa harusi, mtaa huu watu watakuwa walevi. Na ukifanya research unagundua mtaa huo ni walevi walevi, wahuni wahuni, mambo hamna yanayoenda. Kuna mtu mwenye nguvu mmoja amekamata mtaa mzima. Kuna vitu naviongea sahihi vinakufungua akili yako. Angalia familia yako, utagundua wazi kuna tabia, kuna pattern of character, kuna mfumo wa kitabia ambao umekamata familia nzima. Baba yako yuko hivyo hivyo, kaka zako wako hivyo hivyo, hata shangazi zako wako hivyo hivyo. Unagundua wazi ya kwamba kuna mtu mwenye nguvu wa aina hii amekamata familia yetu. Na kama huyo mtu mwenye nguvu akianguka, familia nzima imepona. Kama roho ya ulevi ikaondoka kwenye familia, unakuta automatically familia yote inaanza kuwa tajiri. Umewahi kugundua kwamba kuna tabia fulani iking'oka kwenye familia, automatically hiyo familia imepona? Wangapi wananielewa? Unagundua tabia ya mume wako imeanza kuingia kwa watoto wako. Unaangalia kabisa, hii tabia ya mume wangu, hii tabia hii, sio. Kuna umri unaweza kukuta kila umri mkifika umri fulani, kuna mtu mwenye nguvu ambaye anasimamaga anasema hapa hapiti mtu. Kwenye level hii ya utajiri hapiti mtu. So kuna watu wanafikiriaga ni vitu vya kawaida. Kumbe rohoni kuna mtu mwenye nguvu anasema watu wote mnaruhusiwa kumiliki pesa ziishie milioni 5. Ukishafika milioni 10 lazima ufe. Kwa sababu hauna kibali cha kumiliki milioni 10. Rohoni kuna mtu amesimama anasema hakuna mtu kwenye familia hii anayepaswa kumiliki milioni 10. Rohoni kuna mtu anasema hakuna mtu anayeruhusiwa kukaa kwenye ndoa miaka 10. Ndoa ni kukaa miaka 2, wameachana, anaoa tena au anaolewa tena. Kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Ninakuombea leo mtu mwenye nguvu aanguke katika jina la Yesu. Nasema mtu mwenye nguvu anayekamata maisha yako aanguke katika jina la Yesu Kristo. Paza ameni kwa jina la Yesu. Paza ameni kwa jina la Yesu. Na unaweza ukaona hapa mtu mwenye nguvu alikuwa ni nani? Goliath. Anatishia taifa zima. Sasa ili taifa liweze kushinda, Mungu ilibidi ainue mtu mwenye nguvu mwingine. Na siku ya leo wewe unaenda kuinuka kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Nasema siku ya leo unaenda kuinuka kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Hakuna mtu mwenye nguvu ambaye ataendelea kutawala familia yako katika jina la Yesu aliye hai. Luka 11:21 na 22. Luka 11 mstari wa 21 na 22. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kugawanya mateka. So ili kupata vitu vya mtu mwenye nguvu lazima aje mtu mwenye nguvu kuliko. Yesu ilibidi aende kwa yule mtu mwenye pepo wa Gerasi. Wengine wote wameshindwa kumfunga, Yesu ilibidi aende. Alipofika pale aliongea tu, wewe toka. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Alipoongea namna hiyo pepo akaondoka. So utagundua wazi lazima aje mtu mwenye nguvu ili familia yako iwe salama. Sometimes nisikilize, inawezekana ni wewe Mungu anakusubiria ili familia yako iwe salama. Sometimes umelegea vya kutosha, na ndio maana familia yenu watu hawafiki miaka 50, watu hawafiki miaka 40. Unakuta watu wakifika umri fulani tu miaka 50, 55 wamekufa. Tutakuja kushughulika na kitu kimoja. Tutakuja kufanya maombi mwezi ujao. Tutakuwa na maombi maalum kabisa ya kushughulikia kifo cha mapema. Kwa sababu kuna watu unakuta kwenye familia hakuna mtu amefikisha miaka 70. Na kibiblia hiyo ni laana. Ni laana kabisa inayojitegemea. Hakuna mzee kwenye familia. Alright, tuangalie hapa. Maandiko yanasemaje? Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake. Akimnyang'anya silaha zake alizokuwa nazo akizitegemea, anachukua mateka. Maana yake nini? Kuna vitu hautavichukua mateka mpaka uwe na nguvu. Kuna watu niwaambie hapo kweli, mpaka mmeongezeka nguvu za rohoni ndipo mtakapoweza kumiliki ndoa. Yaani Mungu atakupa mume au mke mpaka umeongezeka nguvu rohoni. Kwa sababu kwenye ukoo wenu inawezekana kabisa kuna mstari mshacholewa. Hapa ndani hakuna atakayeoa kwa harusi. Kwenye familia yetu mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuoa kwa harusi. Baada ya watoto kama watano hapa juu wamepita. Yaani mimi ndo nakuja nafanya nini? Naoa kwa nini? So nakuja mimi na break yangu, naoa kwa nini? Na nilikuwa najua wazi hapa shetani hataki tuoe kwa nini? Na nikasema kwa sababu nimeoa kwa harusi, wadogo zangu wote wataoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimemshinda mtu mwenye nani? Mwenye nguvu, ambaye alikuwa amesimama kwenye familia, aliyekuwa anasema hakuna mtu atakayeoa kwa harusi. So nikatokea Daudi, nikasema mimi ndo Daudi. Na mimi ndo Daudi mwenyewe. Sema amen. Nilipomfyatua shetani, ndo hapo ambapo mlango unafunguka. Haujanielewa? Wewe ukianza kukamata milioni 100, ndo mazingira yanabadilika ya familia, mazingira yanabadilika ya ukoo. Katika jina la Yesu, neema ya kifedha ikufuate. Wewe ndo uwe wa kwanza kuitwa milionea kwenye familia. Wewe ndo uwe wa kwanza kuitwa bilionea kwenye familia. Wewe ndo uwe wa kwanza kumiliki nyumba yako mwenyewe. Uwe wa kwanza kumiliki nyumba kubwa. Uwe wa kwanza kumiliki hoteli. Uwe wa kwanza kumiliki miradi mikubwa. Na inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Lakini lazima kwanza umshinde mtu mwenye nini? Umshinde mtu mwenye nini? Umshinde mtu mwenye nini? Mtu mwenye nguvu ni mtu wa namna gani? Namba moja, ni mtu mwenye mamlaka. Ni mtu mwenye mamlaka. Tunapozungumzia mtu mwenye nguvu ni mtu gani? Tunamaanisha mtu mwenye mamlaka, authoritative person. Ni mtu mwenye nini? Mwenye mamlaka. Angalia Luka sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Luka sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 9. Basi Yesu akaenda pamoja nao, hata alipokuwa si mbali na nyumba, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna. So unaweza ukaona huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye mamlaka. Maana yake alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Na anasema hivi, kwa sababu nilikuwa mtu mwenye nguvu, mimi ni mtu ambaye nikimwambia mtu nenda huenda, rudi hurudi, kafanya hili hufanya. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mamlaka. Mtu mwenye nguvu yoyote ni mtu mwenye mamlaka. Ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo, Bwana aiweke mamlaka kwenye kinywa chako. Bwana aiweke mamlaka kwenye kinywa chako. Utakapoliambia pepo ondoka, liondoke. Utakapoziambia pesa zije, zije. Utakapoiambia kazi nzuri ije, ije. Katika jina la Yesu, Bwana aweke mamlaka kwenye kinywa chako. Maandiko yanasema Yesu akawapa mamlaka wale wanafunzi 70. Akawapa nini? Mamlaka. Maana yake aliwafanya kuwa watu wenye nguvu. Aliwapa mamlaka juu ya pepo, aliwapa mamlaka juu ya magonjwa. Anaweza akakupa mamlaka juu ya fedha. Yaani usiniambie Mungu ni mbaya kiasi hicho akupe mamlaka juu ya pepo. Yaani mapepo yasiyoonekana. Akupe mamlaka juu ya mashetani yasiyoonekana. Ashindwe kukupa mamlaka juu ya pesa zinazoonekana. Imagine watu tunamweka Mungu yani kama Mungu ni so wicked. Kama eti Mungu yani yeye anapenda tuwe tunapambana na mapepo yasiyoonekana. Toka hapa kapush leketepelash elakata. Lakini once it comes to money, eti Mungu anasema pesa sijawapa mamlaka kwenye pesa. Kuna watu ambao ni watu wenye nguvu kwenye eneo la fedha. Na wewe utakuwa mmoja wapo katika jina la Yesu. Nasema na wewe utakuwa mmoja wapo katika jina la Yesu. Utakuwa na uwezo wa kumiliki uchumi mkubwa katika jina la Yesu. Nasema utakuwa na uwezo wa kumiliki uchumi mkubwa katika jina la Yesu. Tazameni kwa jina la Yesu. Huyu mtu akida anasema mimi ni mtu mwenye mamlaka na chini yangu kuna askari. Maana yake nini? Mtu mwenye mamlaka maana yake chini yake kuna watu, chini yake kuna vitu. Mungu akuinua akupe mamlaka. Akupe mamlaka. Akupe mamlaka. Akupe mamlaka. Akupe mamlaka. Akupe mamlaka kwenye ofisi. Akufanye kuwa mtu mwenye nguvu kwenye ofisi. Nisikilize, hata kwenye ofisi tunazoenda kuna watu wenye nguvu ambao sometimes bila kuwaombea kuna mambo hayapiti. Kwenye nchi kuna watu wenye nguvu. Kuna wengine wako serikalini, wengine hawako, lakini wako pembeni tu wanaichezesha serikali. Sasa usipodili na wao watu wenye nguvu ambao wanaichezesha serikali, wengine wanajiita ni wataalamu. Hujawahi kusikiaga kwamba kuna watu ambao ni wataalamu wanawasaidia wanasiasa? So usipodili na hao wataalamu wanaosaidia wanasiasa, utakuta hata huyu mwanasiasa unamshauri, si Bwana asema, Bwana asema, akusikilizi, kwa sababu kuna mtu mwenye mamlaka kuliko yeye. Hayupo kwenye kiti cha siasa, yuko pembeni, amekaa kwenye kiti cha rohoni, anamuongoza mtu aliyekalia kiti cha nini? Cha siasa. Na ndio maana watu waliookoka, mahali pa kwanza pa kuwa na mamlaka ni rohoni. Pa pili, ingieni kwenye siasa. Acheni ya kusema hizi siasa bana, sisi tuliookoka Mungu hapatani na siasa. Mungu mwenyewe mwanasiasa. Vinginevyo si Mungu asingekuwa anatumiliki. Sisi ni mali ya Bwana. Yeye ni mfalme wa falme, maana yake yeye ni mwanasiasa wa kwanza. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Mwambie jirani yako akili yako ifunguke. Mwambie akili yako ifunguke. Mwambie akili yako ifunguke. Ni hatari sana tunakuwa na walokole ambao hawaelewi mamlaka inafanyikaje. Na ndio maana unakuta kuna vitu vinapitishwa wala havifai kwenye jamii, vitu vingine havifai kwenye taifa. Alafu walokole wanabaki, tutaendelea kuliombea kwenye maombi, tutaliweka kwenye maombi. Ingieni kwenye bunge, kaeni. Nendeni kwenye serikali za mitaa, kaweni wenye viti wa mitaa, kaweni viongozi wa mitaa. Sasa unajua bwana, unajua mambo yanahitaji sana tukae rohoni, tukae rohoni. Ukikaa rohoni shetani atakuongoza mwilini. Utakuta kesho na kesho kutwa unasema hakuna kuabudu. Unasema tuingie kwenye maombi, tufunge, tufunge, tufunge.
Ingieni mahali wanapotengeneza sheria. Umeelewa ninachoongea? Danieli, uko wapi? Ingia uwe waziri mkuu ili serikali ikae salama. Yusufu uko wapi? Ingia ukawe waziri mkuu. Nyie mnanielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Tusipokuwa na watu wenye nguvu, maisha yanakuwa ya kawaida. Tunahitaji watu ambao watakuwa ni ma CEO, watakuwa ni watu wenye nguvu kwenye fedha, wana makampuni yao, wameokoka. Umewahi kwenda kwenye magari ya watu ambao hawajaokoka? Juzi wakati nimepanda gari naenda Mbeya. Wakati nimepanda gari wakaweka mziki wa Bongo Flava. Wanakatika viuno, matako yako wazi. Mimi naangalia pale, naangalia niko na wazee, wazee wanaenda Mbeya, matako yako wazi, wanakatika pale, manyonyo yako wazi. Nasema come on. Naona aibu. Nikamwita yule jamaa mbele. Nikamwambia naomba mniitie pale mbele. Conductor. Nikamwambia conductor, yaani mnatuonesheje matako na manyonyo hapa alafu na wazee wako humu ndani? Sometimes unaona aibu kabisa, umekaa na mbaba mzima mko hapa na anaangalia hivi. Sasa afanye nini? Amekaa hivi. Kumbe ndo dunia iko hivi siku hizi. Kama walokole mngekuwa na magari yenu, umeweka mahubiri toka mwanzo wa gari mpaka mwisho. Umeweka nyimbo za Bwana toka mwanzo mpaka mwisho. Sasa bahati mbaya walokole wenyewe sasa, atumiliki hivi vitu hapana, hivi vitu hapana, hapana, hivi vitu hapana. Yesu anarudi. Yesu anarudi, ndio maana mnapanda magari ya watu. Umetoka pale wamepiga nyimbo za Diamond, wamepiga nyimbo za nani humo, zinagonga kichwani. Unajaribu kujitakasa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na damu ya Yesu unakuta haingii rahisi hapo. Damu ya Yesu unaitisha damu ya Yesu. Unakuta umeingia tu unapika jikoni, unajisikia kuimba kawimbo ka Diamond. Kwa jina la Yesu. Jamani, jamani. Wangapi wamekutana na hiyo kitu? Unajua kwa sisi tumeokoka bwana. Haya mambo yanatokea. Lakini kama tungekuwa na vyombo vyetu ambavyo tuna mamlaka navyo, tunasema ni marufuku kuweka nyimbo za namna hii. Kama mtaweka, wekeni mahubiri. Baada ya mahubiri wekeni nyimbo za gospel mwanzo mwisho. Ni mahubiri yanageuzwa nyimbo, mahubiri, mahubiri, nyimbo, mpaka gari limefika Mbeya masaa 10, mtu ameshaokoka humo mwenye gari. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Lakini walokole nasema, hey, jamani hivi hapana. Umekuta walokole wamefungua hoteli? Wachache. Wachache. Ukienda kila mahali unakuta nyimbo tu ng'ong'o za wenzetu. Wameweka pale manyimbo yao, wanaswali. Na wale wako waaminifu wanawekaga nyimbo za kuswali tu mwanzo mwisho, wanaswali. Wanaswali. Hakunaga unaenda mahali unakuta kuna wapo wanaweka pastor anahubiri, okoka, acha dhambi, tubu, okoka. Hamna. Kwa sababu hakuna watu wenye mamlaka kwenye hilo eneo. Sisi tuna mamlaka tu za kiroho. Tunakamata anga, tunakamata anga. Utapaa angani wewe? Mnanielewa ninyi mliokoka? Mnanielewa mliokoka? Kama unataka kukamata anga kuanzia leo, anza kumiliki ndege. Uwe unarusha ndege zako zinaenda Dar es Salaam, zinarudi Dodoma. Ila kusema unakamata anga hata wewe mwenyewe uruki na yenyewe jamani sio. Hata kupanda ndege upande. Ila umekamata kukamata nini? Unaangusha wakuu wa anga. Jamani waache watulie basi. Kama una mpango wa kumiliki chochote, ila kama una mpango wa kumiliki, endelea kuangusha wakuu wa anga. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unajua kuna vitu naongea ni kama vinachekesha, lakini lazima akili yako ifunguke. Lazima ujifunze kumiliki mtu mwenye nguvu. Na huwezi kumiliki mtu mwenye nguvu kama una mamlaka. Kwa tunapozungumzia mtu mwenye nguvu, jambo la kwanza tunamzungumzia mtu mwenye mamlaka. Lakini jambo la pili, mtu mwenye nguvu ni mtu aliyejivika silaha. Hakunaga mtu mwenye nguvu asiyejivika silaha. Kama tunazungumza mtu mwenye nguvu, ukisikia neno mtu mwenye nguvu, tunamaanisha mtu ambaye yuko armed in the spirit, amejivika silaha rohoni. Luka 11 mstari wa 21 na 22. Mtu mwenye nguvu aliyejivika silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Mtu mwenye nguvu aliyejivika nini? Silaha. Kama hana silaha, sio mtu mwenye nguvu. Nguvu zako zinaamuliwa na silaha zako. Ukisikia leo Marekani ni taifa lenye nguvu, sio kwa sababu ya kupiga story. Unaambiwa Marekani ina nyuklia, anaanza kutaja mabomu walionayo, silaha za maangamizi walizonazo.
Unanielewa ninachoongea? Kwa tunapozungumzia mtu mwenye nguvu, hatuzungumzii mtu aliyechoka choka hivi. Ni mtu ambaye ana silaha. Silaha ya kwanza ni silaha ya Roho Mtakatifu, silaha ya neno la Bwana, lakini silaha ya pili, ya tatu, ya nne ni pesa. Moja ya silaha tunayotakiwa kuwa nayo tuliookoka ni nini? Mmenielewa ninachoongea? Ukiona mlokole anaendeshwa endeshwa, cha kwanza kama unaangalia unakuta ana pesa. Kama ukikuta anazo basi kiroho kidhaifu. Hauwezi ukaendeshwa kama umeokoka, kama una pesa, kama una Roho Mtakatifu na neno la Bwana ndani. Nani atakuendesha? Unanizingua, pesa hii hapa. Unanizingua katika jina la Yesu, kwa sababu unanisumbua na kuzima. Nyie mnanielewa ninachoongea nyie? Na ndio maana lazima uwe na silaha. Nyie mnanielewa ninachoongea? I don't know, unanielewa ninachoongea? Na kuanzia leo Bwana akuvike silaha kwa jina la Yesu. Akuvike silaha katika jina la Yesu. Sometimes hata mume wako anaweza akakuchukia kwa sababu huna silaha. Na silaha mojawapo ni pesa. Unakuta mke wako anakukasirikia kwa sababu huna silaha. Silaha yenyewe ni pesa. Anasema mume wangu naomba pesa. Unasema sina. Anaanza kununa. Maana yake ungekuwa na pesa angekuwa anacheka. Umeshailinda ndoa. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga nini?
Silaha zake.
Aliyejifunga nini? Mwambie jirani yako vaa silaha. Waefeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu, zote za Mungu, mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Vaeni silaha, hatimaye mzidi kuwa hodari. Hakunaga mtu aliye hodari, aliye mwenye nguvu pasipokuwa na silaha. Lazima uwe na nini? Kama nataka kuangusha ngome za uchawi za nyumbani, lazima niwe na silaha. Lazima niwe na nini? Make sure una silaha. Maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa hiyo kuna vitu huwezi ukavipinga kama una nini? Achana na mbwembwe za maneno. Unajua shetani leo nimekuja kukuchamba. Unamchamba wewe ni nani? Kuna watu wanaombaga maombi ya ovyo. Shetani toka, teke, teke, teke kule. Shetani anasema wewe mpumbavu wewe. Anakuja kulamba bao moja mpa, unalala hauamki. Nini naumwa mgongo? Kila siku naumwa mgongo. Nini? Ulienda kupambana na shetani pasipo? Daudi anaenda kupambana na Goliati, akwenda mikono mitupu. Asa, nimekuja kupambana na shetani, nimekuja kupambana na Goliati. Una nini? Nimekuja na makofi. Ni makofi. Daudi mwenyewe aliandaa silaha zake. Na kuonesha, angalia kitabu cha Samueli wa kwanza 17:3 mpaka 7. Mfilisti alijivika silaha. Hakuwa mwenye nguvu bure bure. Alikuwa mwenye nguvu kwa sababu alikuwa na silaha za kutisha. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gati, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 ya shibiri. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani. Amejivika nini hizi? Silaha. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa dari ya shaba, na uzani wa ile dari ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mapamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba katika mabega yake. Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Unayemwita Goliath shujaa, mtu hodari, mtu mwenye nguvu, alikuwa na nini? Shetani anajua kabisa siwezi kupambana na mlokole pasipo silaha. Shida yetu tuliokoka, tunaenda vitani hatuna silaha. Daudi alijua kwamba anaenda kupambana na Goliath, na yeye maandiko yanasema akaenda akatafuta mawe, kwa sababu mara kwanza akavikwa masilaha ya vita na Sauli. Maandiko yanasema alipojaribu kutembea akaona kwamba ni mazito, akamgeukia mfalme akamwambia, haya madude haya mazito, siwezi kupambana nayo nikiwa nimevaa haya, nahitaji mambo mepesi mepesi, mimi nahitaji silaha nyepesi nyepesi. Siku ya leo tunahitaji silaha nyepesi nyepesi. Tunachukua tu jina la Yesu, tunaingia rohoni, tunababiza shetani, tunababiza mapepo, tunachukua pesa, Tunaenda kununua maviwanja, tunajenga makanisa makubwa. Paza ameni kwa jina la Yesu. Usiseme eti naenda pale, unamiliki katika damu ya Yesu. Unamiliki kwa damu ya Yesu. Ukishamiliki kwa damu ya Yesu, unachukua hela, unatoa, unalipia uwanja. Nyie mnanielewa nyie? Ukishatumia jina la Yesu, unachukua pesa, unalipia kiwanja. Unachukua pesa, unanunua vyombo vya injili, alafu tunapigana na shetani. Kwa hiyo silaha zetu ni maspika, silaha zetu jina la Yesu, silaha zetu damu ya Yesu. Nyie mnanielewa sijui? That's why ni hatari sana unakaa mtu umeokoka. Unasema tu mimi na jina Yesu, na jina Yesu, na jina Yesu. Ukishamaliza kuwa na jina la Yesu, unaingia mfukoni, unachukua silaha nyingine, pa, unatoa dolari, unampiga nayo shetani, pa, unaambia speaker hii hapa. Mmenielewa? Nyie mnanielewa ninachoongea? Hii sauti inafika mbali na shetani anatandikwa kule kule mbali. Hii speaker ni pesa. Usifikiri kwamba ati hapa nimeongea kwa Roho Mtakatifu. Hapa speaker hii imerusha sauti, imeenda kule. Nyie wangapi wananielewa ninachoongea? Mtu mwenye nguvu lazima avae nini? Daudi alichukua mawe matano akampiga Goliath kwa jiwe moja. Jiwe lile ndio lilikuwa nini? Usiende vitani na mikono mfukoni. Nenda vitani ukiwa umebeba nini? Silaha. Lakini jambo la tatu, tunapomaanisha mtu mwenye nguvu ni mtu gani? Ni mtu mwenye sauti rohoni. Ni mtu mwenye sauti rohoni na mwilini. Tunaposema mtu mwenye nguvu ni mtu mwenye nini? Mwenye sauti. Unaweza ukakuta bosi wako ndo mwenye sauti. Anakuamrisha kila kitu cha kufanya. Fanya hiki, fanya hiki. Yule ambaye anakutumatuma yule ni mtu mwenye nguvu kwako. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Angalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 8. Naye akasimama akawapigia kelele, hamtaki au mnataka mtanisikiliza. Ndio tafsiri ya kelele hizi za Goliath. Maandiko yanasema Goliath akafanyaje? Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli. Akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, si tutakuwa watumwa wenu? Nami nikimshinda na yeye kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Akapiga nini? Sema akapiga kelele. Maana yake alikuwa na sauti kuwazidi wao. Na maandiko yanasema alipokuwa akipiga kelele, maandiko yanasema walikuwa wakiogopa. Wangapi wananielewa? Maana yake nini? Unaweza ukawa ni mtu mwenye nguvu. Ukiwa mtu mwenye nguvu, maana yake una sauti. Kwenye familia yako ukisema hili jambo halifanyiki, familia nzima inakusikiliza. Na ndio maana ukishaokoka ukajaa Roho Mtakatifu, jambo la pili, jaa pesa. Umejaa Roho Mtakatifu afu jaa nini? Ili ukienda kwenye familia usiwe mtu dhaifu. Wanasema unajidai unanena nena tu kwa lugha, wanaanza kumtukana Mungu wako. Wana wa Israeli Mungu wao alikuwa anatukanwa mpaka Daudi alipokuja kuifuta aibu. Daudi akaja hana misuli kivile, lakini alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Kuna mtu ananielewa? Nataka ujifunze kitu kimoja. Shetani ataendelea kuwa na nguvu kwenye maisha yako kama wewe utakuwa na sauti. Kwenye ofisi yako watu wataendelea kukutawala kama utapanda cheo. Cheo chako ndio kinaamua sauti yako. Kwenye mtaa cheo chako kinaamua sauti yako. Sometimes utatafuta kuwa na sauti, lakini hakuna mtu akusikia kwa sababu huna nafasi. Mpaka kuna nafasi umeipata, mpaka kuna kiwango cha fedha umekipata, watu wanaanza kukusikiliza. Unajua pesa hazifai, pesa ni mbaya. Nani alikwambia pesa ni mbaya? Unaweza ukajaa Roho Mtakatifu na mtaa mzima wasikujue. Mpaka watakapoona nyumba yako nzuri, wanasema ila hii nyumba nzuri ya nani? Hawatauliza huyu anayenena kwa lugha humu ndani ni nani. Watauliza huyu mwenye nyumba hii nzuri kuliko wote hapa ni nani? Wataanza kutafuta kukusikia. Hata siku unatoa hoja yako, umepaki V8 yako bana. Na muamini Mungu mwakani nitanunua gari kubwa ndefu hivi. Yeah, I will do that. Kwani kinakuuma? So hata ukipaki gari pale, kuna mkutano wa kijiji unafanyika. Wanasema tunaomba yule pale achangie hoja. Yule pale. Na wewe hapana, subiri kwanza. Tunaomba yule pale. Ninakuombea katika jina la Yesu.
Bwana akupe sauti kwenye mtaa wako. Bwana akupe sauti kwenye taifa lako. Okay, nilikuwa naangalia leo picha moja nikamwonyesha mke wangu. Pastor Tony yuko anoti. Kuna wabunge wameshika vitabu vya Pastor Tony bungeni. Wanasoma, wako wapi? Wako bungeni, wanafanya nini? Ni nikasema, I say, huyu mtu amekuwa na nini? Na nguvu na sauti. Sometimes ukitaka sauti yako isikike na wakuu, kuna vitu lazima ufanye. Kuna mambo lazima uyafanye. Ninakuombea katika jina la Yesu. Bwana akufanye kuwa mtu mwenye nguvu katika jina la Yesu. Bwana akufanye kuwa mtu mwenye nguvu katika jina la Yesu. Na nisikilize, tusipokuwa na sauti kwenye taifa, shetani atakuwa na sauti. Goliath alikuwa na sauti kwa wana wa Israeli. Maandiko yanasema aliwapigia kelele wanajeshi, tena sio raia. Aliwapigia wanajeshi mpaka kalipokuja kajamaa kamoja ambako kalikuwa na nguvu, kakasema, dogo, leo ninakutwanga. Mungu anahitaji watu ambao watatoka kwenye uchumi, watasema kuanzia leo tutakuwa matajiri, tutaitwanga roho ya umaskini. Bwana anahitaji watu ambao watatokea leo, watasema leo hatutapiga story, leo tunatwanga kila mapepo ya upofu na uwete, watu wasiotembea wakatembee, mabubu wakasema. Then at that moment watu watalinotice kwamba hili ni kanisa. Sometimes nikwambie ukweli, kanisa halitatambulikana kama kanisa mpaka kuna vitu vimefanyika, mpaka kuna mambo yameonekana. Nisikilize nikwambie ukweli, serikali inalitambua kanisa la Mwamposa. Apostle Mwamposa anatambulikana na serikali. Unajua kwa nini anatambulikana na serikali? Kazi zake. Watu mseme anakanyaga mchanga, anakanyaga mafuta, anaogelea kwenye mafuta. Hayo hayamuhusu serikali. Ila serikali inajua huyu jamaa ana influence kwa watu. Na kwa nini ana influence? Ni kwa sababu ana Mungu aliye hai. Nguvu za Mungu zinaonekana pale, watu wanaponywa pale, watu wamejaa na shuhuda pale. Ngapi wananielewa? So mpaka kanisa litakapokuwa linaongezeka kuwa na nguvu, serikali itakuwa na uwezo wa kulisikiliza. Nyie mnanielewa nyie? Nyie mnanielewa nyie? Serikali ni mtu mwenye nguvu. Serikali ndio iliyomsulubishaga Yesu. Serikali pamoja na dini ndio iliyomsulubisha Yesu. Nisikilize, mpaka umeanza kuwa na nguvu ndio serikali itakuwa na uwezo wa kukusikiliza. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako utasikilizwa. Mwambie tena utasikilizwa. Mwambie utasikilizwa. Mwambie utasikilizwa. Mwambie utasikilizwa katika jina la Yesu. Lakini jambo la nne, mtu mwenye nguvu ni mtu ambaye anasimamia watu au vitu. Huyo ni mtu mwenye nguvu. Yule akida anasema mimi chini yangu, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Kuna vitu unasimamia, kuna watu unasimamia. Ili tuweze kumiliki vitu vikubwa, ili tuweze kumiliki uchumi wa nchi, lazima kuwa kuna vitu tunasimamia. Kuna miradi gani unayoisimamia? Ili watu wakusikilize kwenye mambo ya kifedha, wewe una miradi gani unayoisimamia? Unajua tuliookoka tunaweza tukapata pesa, kila mmoja pasa amen, alafu tukitoka hapo hamna mtu anayefanya kazi, hamna mtu mwenye biashara, yani hakuna hata mtu anayetengeneza vitumbua. Wote tukija baadaye tunasema amina, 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 wote cheza, cheza, cheza. Then tukisema baadaye tuende kwenye miradi ya biashara, hamna hata kitu gani ambacho unakisimamia? Huyu akida anasema chini yangu kuna vikosi vya askari. Inatakiwa useme chini yangu nina makampuni hapa. Chini yangu hapa nina mahoteli nasimamia. Chini yangu hapa nina miradi ya biashara nasimamia. Chini yangu hapa nina mifugo ninasimamia. Tukija kuiangalia lunch yako tunakuta ni kuku akifunguliwa, ni shamba la kuku. Kuku anakimbia, bosi anakuja, bosi anakuja, bosi anakuja. Kuku wote. Nguruwe akisikia tu, anasema bosi amefanya nini? Amekuja. Sasa wewe ndugu yangu, hata hakuna kitu kinakuita bosi. Unajua at least wewe una exercise mamlaka hata kwenye kitu kimoja, kwamba hili ni duka langu, sasa hivi naamua kulifunga, sasa hivi naamua kulifungua. Sasa Imagine hata pepo lenyewe wakati unalitoa lenyewe tu lina mamlaka. Kwamba wewe jamaa, ni kweli unaomba ila jamaa huna mamlaka kwenye kitu chochote jamaa. Kwa hiyo umekuja kunionea tu mimi. Unajua pepo linaweza basi niache tu. Najua una njaa. Katika jina la Yesu, Bwana anakupa mamlaka katika jina la Yesu aliye. Bwana anakupa kitu cha kusimamia kwenye maisha katika jina la Yesu. Bwana anakupa kazi ya kusimamia katika jina la Yesu. Na chochote ambacho kilikuwa kinakumiliki leo kitaanguka katika jina la Yesu. Kitaanguka katika jina la Yesu. Kitaanguka katika jina la Yesu. Tuangalie kitu kimoja cha mwisho then tukaombe kwa dakika chache hapa. Amen. Tuangalie kitabu kile cha Luka sura ya 11 mstari wa 21 na 22. Alafu tuombe. Maandiko yanasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Kuna kitu ambacho unakitaka. Kuna mtu, kuna kitu chochote unakitaka? Kuna mtu anataka ndoa nzuri hapa. Kuna mtu anataka biashara kubwa hapa. Kuna mtu anataka familia nzuri hapa. Kuna mtu anataka mke ambaye akimwangalia hivi kila siku anacheka peke yake. Akiwa yuko chooni umekaa hivi unacheka. Umewahi kuona unaenda chooni unanuna tu? Unajua sometimes unaweza kaenda chooni ukawa unacheka. Rakoskabare. Lakatayaba. Na mambo yanaenda safi kwa sababu mambo yako vizuri, kuna vitu viko vizuri. Kuna mtu ananielewa? Unaenda chooni umenuna, unatoka chooni umenuna, unakuja kanisani umenuna. Inaonyesha kabisa kuna mtu mwenye nguvu anakumiliki wewe. Unaomba umenuna, unabomoa, unanuna, umevunja, unanuna. Ukimaliza maombi umenuna. Huyu jamaa anamilikiwa na mtu mwenye nguvu. Umewahi kukabwa na mtu mwenye nguvu kama umewahi kugombana ukiwa mtoto? Kwa sisi ambao tumepata neema, kuna mtu akikutia kabali hivi ni mtu mwenye nguvu mpaka niachie nakwambia. Kuna mahali lazima utoke ili uanze kupumua vizuri. Ili uanze kupumua kwenye uchumi vizuri. Ili uanze kupumua kwenye ndoa vizuri. Ili uanze kutembea peke yako unacheka. Usifikiri watu wote wanaocheka barabarani ni vichaa. Kuna watu mambo yetu yamenyoka mno. Yamenyoka mno kiasi kwamba ukinuna, yani wewe mwenyewe mambo yenyewe yanaanza kukushangaa. Mambo yenyewe tu yanakuchekesha. Yaani unahitaji mtu akutekenye ili ucheke. Unahitaji biashara yako iende vizuri ili uanze kucheka. Ndoa yako iende vizuri ili uanze kucheka. Umewahi kuona mume wako anakaribia kurudi, kabla hajarudi tu, yaani umeshaoga vizuri, unakaa hadi mlangoni, nyuma ya mlango, akikwambia nakuja, unakaa nyuma ya mlango ili mcheze kidogo komborera. Akija pale unamkamata. Hiyo ni ndoa ambayo unaimiliki. Imagine ndoa inayomilikiwa na kibaka huko. Hata kabla hajaja, yani umeshalala. Utakikuta chakula mezani. Au unaacha message mezani. Chakula chako kipo mezani na maji ya moto nimeweka pale, utanawa mwenyewe, utakula mwenyewe. Funga kwanza mtu mwenye nguvu. Unataka vitu vyako viwe salama? Mfunge huyo mwenye nguvu. Unataka uchumi wako uwe salama? Funga huyo mtu mwenye nguvu. Unataka kesho yako iwe salama? Mfunge huyo mtu mwenye nguvu. Kuna watu kwenye familia zenu hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa kuwa mtumishi wa Mungu. Na wewe ndio unaonekana ndo wa kwanza. Umeelewa ninachoongea? Wewe ndo wa kwanza, hata unaokoka, yani wewe ndo unaokoka okoka, unanena nena kwa lugha, at least ndo unapiga piga hivi, at least. So wewe unajua kabisa huko kwenye familia yetu kuna kigiza. So unafunga kila mtu mwenye nguvu na watu waanze kuokoka. Mimi kwenye familia yetu mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuokoka kati ya watoto wote. Umeelewa? Kazi yangu ilikuwa ni kuomba, kufunga, kuomba, vitu vitokee, mambo yatokee. Leo hii baba ameokoka, mama ameokoka, wadogo zangu wameokoka, na wengi wanaendelea kuokoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya. Kuna mtu ananielewa? Kuna vitu vinaweza vikatokea kwenye familia yako kwa sababu yako. Hilo duka lako hilo linaweza kuendelea. Usifikiri duka lako ni baya, ila kuna mtu mwenye nguvu tu hujamfunga. Wateja wanapotaka kuja anawavuta. Huyo mtu mwenye nguvu anawavuta. Hakuna kuingia huko. Hakuna kuingia. Unakuta mteja amekuja amesimama tu mlangoni hivi, anaangalia. Karibu. Asante, nitakuja siku nyingine. Kumbe kuna mtu mwenye nguvu haonekani amefanya nini? Kuna kijana amekuja anataka kuoe. Na wewe dada ni mzuri. Alipokaribia tu, wewe una uzuri gani na wewe? Unaona kuna roho kama imemvuta. Anasema Unajide kaka, naona siku ile ulisema mimi ni mzuri eti. Anasema mimi nilikosea tu, bahati mbaya. Umeelewa? Ujue hapo kuna mtu mwenye nini? Anakuchumbia wiki moja, baada ya wiki ya pili anasema sijisikii. Aliyemtoa nani? Mtu mwenye nguvu. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Wangapi wameshagundua kuna maeneo wanatakiwa kushughulikia kwenye maisha yao? Wangapi wamejua kuna mtu mwenye nguvu mmoja anayetakiwa kushughulikiwa? Kuna mtu umemjua mtu wako mwenye nguvu. Sometimes ni pesa tu hamna. Yaani kwako, yaani wewe una kiroho kizuri, tatizo moja tu ni pesa. Unajua hapo kuna shida. Kuna mtu mwenye nguvu amesimamia eneo la pesa, hataki nipate pesa. Kuna mtu mwenye nguvu hataki nyumbani tuwe vizuri. Kila dada ukimchumbia, baada ya muda fulani anakuona kama kichwa chako kama kimepinda hivi. Ila siku akati na kuchumba. Ninapenda kufundisha kwa kina mambo kama haya, kwa sababu hata ukiwa peke yako chumbani nyumbani kwako, unaweza ukasimama usiku ukaanza kuomba, ukasema hiki hapana, hiki hapana, hiki hapana. Sema amen. Kwa dakika 5 tunaenda kuomba serious. Kuna adui yako mmoja, Goliathi wako mmoja tu amesimama mbele, unatakiwa kudili naye, usimwache huyo. Wangapi wamenielewa?